Rapper Diddy bado ana wakati mgumu sana, na hii ni kufuatia kampuni ya masuala ya habari, yani media company itwa REVOLT TV, ambayo yeye ndio alikuwa founder, yani mwanzilishi. Alianzisha kampuni mwaka 2013 na kuwa na mafanikio makubwa sana, miongoni mwa media ambazo zilikuwa own na mtu mweusi, lakini kukimbiza upande wa masuala ya kiburudani na kadhalika. Sasa mwezi Juni mwaka 2024, kutokana na kuandamwa na kesi ambazo zimeweza kuchukua nafasi, unyanyasaji wa kingono, ubakaji, kulawiti, kuwapiga wanawake, kutumikisha kingono, kuwasafirisha kwa ajili ya masuala ya ukahaba na kesi zingine ambazo tayari amekwisha kufunguliwa mashtaka. Rapa huyu alichukua maamuzi ya kuuza asilimia zote za share za kampuni ya REVOLT TV, na hii ilikuwa ni miongoni tu mwa kujiandaa kutokupewa company ama push upande wa masuala yake ya kibiashara. So aliamua kuiuza kampuni ya REVOLT kwa asilimia zote, na ilithibitishwa na viongozi wa REVOLT wenyewe kupitia CEO aitwaye Detavio Samuels, ambaye aliwaambia The Times ya kuwa tayari kwa sasa hahusiani kivyovyote upande wa masuala ya kibiashara na rapper Diddy, ambaye kabla ya kuchukua maamuzi ya kuiuza kampuni aliamua kujiondosha kama mwenyekiti na kuwapa mamlaka watu wengine. So kwa sasa hatojihusisha na chochote, na hii ni kutokana kwamba sio miliki tena. Sasa kuonesha kuwa mambo ni mabaya, REVOLT TV siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram waliamua kutoa habari kuhusiana na hiki ambacho kimechukua nafasi kumhusisha Diddy, na sio hivyo tu, kueleza madudu yote ambayo yanamwandama, safari ya maisha yake kwa ufupi, utajiri, uwekezaji, muziki na kadhalika. So ndio kusomea hapa kile ambacho uliweza kukichapisha na kuwashangaza watu wengi sana. Inakuwaje mtu ambaye ndiye alikuwa founder wa hii kampuni kwa sasa ameweza kumgeuka kwa kutoa habari kuhusiana na maovu yake? Alikuwa akitambulika kama rapper mwenye ushawishi mkubwa sana aliyefahamika kwa jina la Sean Diddy Combs, na kwa sasa yupo kwenye jela huko Brooklyn ambako ameweza kushikiliwa, na hii ni kutokana na kukamatwa siku ya Jumanne wiki hii kutokana na makosa yanayomwandama, unyanyasaji wa kingono, ubakaji na mengineo. Combs ameweza kupewa credit kubwa sana kutokana na kuvivumbua vipaji vya baadhi ya wasanii wenye majina makubwa kwa sasa kuanzia miaka 90, akiwemo Notorious B.I.G., Mary J. Blige na hata Usher Raymond, na pia aliweza kuwa na mafanikio makubwa sana kama msanii kupitia albamu yake mwaka 1997, classic album itwayo No Way Out, ambayo hii iliweza kuuza kopi milioni 7 kwa nchini Marekani pekee, lakini kuwa na moja kazi ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana iliweza kutop up kwenye chati kubwa za kimuziki itwayo I'll Be Missing You, ambayo aliachia mahususi kwa ajili ya kupay tribute kwa kifo cha B.I.G., ya Notorious B.I.G. ambaye alifariki mapema mwaka huu 1997. Alianzisha makampuni yake ya kibiashara ikiwemo Sean Jones, hii ni clothing line, yani kampuni ya mavazi, migahawa koko New York na Atlanta, na biashara hizi kutokana na kufanya kwake vizuri aliweza kuingia kwenye top 40 ya wafanyabiashara ambao wameweza kuingiza mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2002. Kwenye maisha yake yote umaarufu ameweza kuandamwa na kesi mbalimbali kuanzia miaka 90, ikiwemo kuonga, matumizi ya silaha na hata kuwanyanyasa wanawake. Ni mwishoni mwa mwaka 2023 mwezi Novemba, ex wake aitwaye Kelsey alifungulia mashtaka kwa kudai kwamba alibakwa na rapa huyo, alitumikishwa kingono, alikuwa akimpiga na sio hivyo tu kumrekodi wakati ambao alikuwa akimshirikisha kwenye masuala ya kimapenzi na watu wengine, na baadaye ilikuja kuvuja video iliyokuwa ikimuonesha akimpiga kwenye hoteli huko Los Angeles. Watu wengine takriban 9 waliweza kumfungulia mashtaka Combs wakimhusisha na masuala haya ya kunyanyasa, kuwatumikisha kingono, kuwabaka, lakini pia kuwapiga na hata kuwarekodi kipindi ambacho akiwatumikisha kingono. Mwezi Machi mwaka huu 2024, mijengo ya kifahari inayopatikana Los Angeles na hata Miami ilivamiwa na maafisa wa usalama ambao waliweza kufanya ukaguzi, na wiki hii sasa ameweza kukamatwa rasmi akiandamwa na makosa ya uhalifu ikiwemo kuwasafirisha wanawake kwa ajili ya kuwahusisha na ukahaba, kuwafanyisha kazi wasizopenda, utekaji, rushwa, kuvunja na kutokufuata sheria za nchini Marekani. Kwa sasa rapa huyu ambaye ni bilionea mwenye umri wa miaka 54 yupo jela kulingana na taarifa ambazo zimekuwa reported na New York Times. Sean Combs ambaye alikuwa ni founder wa mtandao huo, sasa ni kampuni ambayo ameweza kutoa taarifa hii ya REVOLT kama ambavyo ameweza kujitaja pa mwisho, akasema tu alijiondosha kwenye mamlaka kama kiongozi mwaka 2023 na hajihusishi kwa lolote na kampuni hii. So huenda ameamua kutoa taarifa hii kuthibitisha ama kuthibitisha umma kuwa REVOLT TV haina uhusiano wote na Diddy, labda kama sehemu ya kujidefend kwenye masuala ya kibiashara na kadhalika, lakini tu ni taarifa ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana, licha kwamba wengi wamekwisha kumchukia Diddy kwa maovu yake, lakini kampuni ambayo alianzisha kwa jasho lake na kufika hapa hii leo wameweza kumgeuka na kuripoti maovu ambayo yanamwandama. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.